Ah, wakuu. Nimekumbuka ka story kengine tulipatanga job ya IT, Information Technology. Ah, tukasema hizi punda zimetumika sana huku kwa security nini, wacha tuende tujaribu hii kazi. We, si mnajuanga ile mtu akishamaliza form 4 lazima uende usome computer course. Unajua? Sasa tumebonga na base yangu tukasema ai, si tulichapa computer, tunajua computer nini. Kumbe computer venye kama haujatumia unakaa yani ulisahau kila kitu. Computer inataka kila time unatumia, the more unatumia the more unashika. Ni kama shule. Shule ukikaa kama for long time hujaenda, uende kufanya exam hautapata anything. Lazima ukuwe umesoma soma nini nini ndio uchangamke. We. Tukaenda hiyo siku tumechangamka asubuhi, tukapata muhindi mwingine hapo tukamuongelesha. Tukamwambia ni aje, how are you brother? Anasema zile tige tige, where are you from nini nini, tukabonga naye hapo. Tukamuuliza fomu ni gani wewe? Nimekuja pia interview. Ah, kizungu iko chini. Ah, sisi tunaona sasa sisi. Ah, hii interview, hii job ni yetu hii. We, muhindi hata kizungu ya yuko huko ajui, anaongea ile ya kuomba tu kidogo kidogo nini. Tuliza okay Kenya, nini nini. Sisi tukaona huu muhindi, huu ni mtu yani ashiki kitu. We, kizungu tuko poa mpaka manager akakuja interviewer. We. Akatuambia sasa, akabonga na sisi kwanza, akatu congratulate nini, mko na kizungu poa. Ah, vijana kujipiga kifua, tukajipiga kifua. Tukajua sasa hapa huu muhindi hata sijui mbona alikuja interview. We. Kumbe in India most of the time huwa anasoma practical. Unajua mtaa unasoma theory, mavitabu na nini nini. We, wacha tupewa kompyuta mtu wa watu wangu. Tumepewa kompyuta tukaambiwa tufanye kazi ingine hapo. We, mimi nilikuwa mzuri juu hata mtaa nilikuwa nimefanya IT certificate. Lakini nishasahau ni kitambo, miaka kama 4 imepita. We, muhindi vile alifungua hiyo kompyuta, before sisi tufungue muhindi ashamaliza. Ashamaliza hiyo kazi. We. Kumbe kizungu tu ni language tu kama Kikuyu. Lakini kizungu, kuongea kizungu si ati unamaanisha umesoma. Hakuna masomo uko nayo. Wahindi unaona watu wanaongea Kihindi nini nini hata wa China. Lakini si ati ni masomo ati hawajasoma, wamesoma vibaya sana. Kizungu tu ni language. Hiyo siku yani tuliaibika sana. Huyo manager akakuwa disappointed, lakini si ni life tu. Vijana tukarudi tukaendelea na maisha yetu tu, hatuna shida. Watu wangu, hawa Wahindi wako poa. Hata tukisema tu nini nini kwa practical nini nini, ai, hawa wako wabaya sana. Masomo yao iko poa, iko poa. Sisi tukisoma mambo sijui ya nini ati mesha nini map sijui na kauzi huko mtaa. Sijui grasshopper sijui iko na nini. Wao wanasoma mambo ya practical, wako huko nini kwa field, wanachapa practical vibaya sana. We, hivyo ndio tulikuwa disappointed na tukarudi mtaa.